Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Kampuni kubwa ya madini ya GLENCORE yakubali kulipa dola milioni 180 kwa DRC kama fidia kutokana na madai ya ufisadi. Baadaye tunaangalia jinsi soko la mauzo ya mitandaoni barani Afrika linavyoshamiri hasa baada ya janga la COVID-19. Kisha jeshi la Sudan latia saini makubaliano ya kurejesha nchi katika utawala wa kiraia. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Naam, karibu katika kipindi cha biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Majadiliano kati ya wawakilishi wa serikali ya Jumuiya ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wawakilishi wa makundi ya waasi yanayofanya shughuli zake mashariki mwa nchi hiyo yanatarajiwa kukamilika hii leo Jumatatu. Rais wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mpatanishi wa jamii ya Afrika Mashariki Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa tathmini yake kuhusu yalipofikia majadiliano hayo. Siku ya Jumapili, maelfu ya watu nchini DRC waliandamana dhidi ya kundi la waasi la M23. Wakati huo huo, rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi amekuwa akiandika jumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter akirushia lawama taifa la Rwanda katika mzozo huo. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikikanusha madai hayo. Mataifa kadhaa kutoka Afrika Mashariki yametuma majeshi nchini humo kujaribu kuimarisha usalama. Tukiachana na hayo mengine ni kwamba bara la Afrika linaongoza kwa watu wanaotumia sana simu kutafuta taarifa mbalimbali kwa kutumia intaneti, huku asilimia 69 ikiwa ni ya watu wanaotumia simu katika mwaka 2021. Soko linatarajiwa kukua ifikapo mwaka 2040 na kufanya utegemezi mkubwa kuwa katika simu za mkononi. Hii ni kulingana na shirika la International Trade Administration. Kufuatia hayo yote, biashara ya mtandao inazidi kushika kasi barani. Huku hayo yakijiri, inakadiriwa kwamba kufikia mwaka 2025 mauzo ya vifaa vya elektroniki yatafikia dola bilioni 11.2 kila mwaka. Hii ni licha ya biashara hiyo kukabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile malipo ya mtandaoni, kwani zaidi ya nusu ya watu wazima katika bara hilo hawana akaunti rasmi ya benki ya kufanya malipo hayo. Lakini majukwaa mapya yanaendelea kuzinduliwa kama vile kampuni ya Kapu ambayo inaendeshwa na maafisa wa zamani wa kampuni ya mauzo mtandaoni ya Jumia. Awali mwenzangu Lucy Riley alizungumza na Cyrus Onyego ambaye ni afisa mkuu katika kampuni ya Kapu aliyefafanua uwepo wa makampuni mbalimbali katika biashara ya mitandao.
Tukiangalia zile shida ambazo Waafrika wanapitia, bado gharama ya vyakula vya kawaida vinaendelea kuongezeka. Kwa hivyo tukiangalia Kapu inaangazia kupunguza bei ya gharama ya vitu ambazo tunazotumia kila siku kama nyanya, vitunguu na unga. Na njia yenye tunapunguza hii ni kunegotiate directly na suppliers na kudistribute hizi directly to the consumers.
Vizuri, umeongelelea kuwa gharama ya maisha inaendelea kuongezeka. Kapu inasema dhamira yake ni kupunguza gharama za maisha kwa watumiaji. Je, hili litaafikiwa vipi?
Mwanzo ni ile kwa lugha ya kimombo tunaita the power of negotiation na supply chain. Ukiangalia hivi kitamaduni tuko na main distributors ambao wanachukua vitu kutoka kwa wale distributors. Sasa sisi chenye tunafanya tunaunganisha hizi order zote ambazo ni demand kutoka kwa customers, alafu tunaenda tunazichukua hizi order kwa manufacturers, alafu tunazidistribute kwenda kwa customers kwa njia ambayo ni affordable.
Je, baada ya COVID-19 kumekuwa na ongezeko au kupungua kwa ununuzi wa bidhaa mtandaoni?
Kusema kweli hakujakuwa, kwa sababu ukiangalia chenye tunaita e-commerce penetration ni 2% pekee barani Afrika ambayo tunaona traders wanaweza kununua vitu online. Na tukiangalia hiyo inamaanisha kuwa bado e-commerce iko mwanzo. Kwa hivyo hakuna upungufu ambayo tumeona kwa e-commerce, kila inaendelea kunawiri.
Majukwaa mengi ya biashara ya mtandaoni yameshindwa kupenya katika masoko mengi ya Afrika, ikiwemo Jumia ambako ulikuwa awali. Ni kwa nini haswa?
Tukiangalia huu muundo wa e-commerce ni muundo ambao unategemea kuwa na customers ambao ni wengi zaidi ili uweze kupata hela za ku break even.
Ukiangalia chenye tunaangazia sisi, tunaangazia wale Wakenya wa kawaida. Ukiangazia wale Wakenya na Waafrika wa kawaida ambao ni majority of the population, na kama wanaweza kuwa customers wako, hivyo ndivyo unaweza kuwa na ujumla na unaweza kuuza kwa watu wengi, upate reach kubwa ndio uweze ku break even.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Hatima ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa iko kwenye mizani wakati viongozi wa chama tawala cha ANC wakikutana kujadili mustakabali wake, huku kukiwa na kashfa ya ufisadi ambayo imesababisha wito wa kumtaka jiuzulu. Ripoti ya bunge ilimshutumu Ramaphosa kwa kuficha wizi wa mamilioni ya dola katika shamba lake na kukosa kuripoti wakati zilipoibwa. Muungano unaounga mkono demokrasia nchini Sudan umetia saini makubaliano ya awali na jeshi kurejesha utawala wa kiraia baada ya mapinduzi ya mwaka jana. Mkataba huo unaruhusu kipindi cha mpito cha miaka 2 kinachoongozwa na raia kabla ya uchaguzi, lakini makubaliano hayo tayari yamepingwa na raia wanaotaka viongozi wa kijeshi waajibike kutokana na vifo vya waandamanaji. Kampuni ya kuchimba madini ya GLENCORE imekubali kulipa dola milioni 180 kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama fidia kutokana na madai ya vitendo vya ufisadi katika kipindi cha miaka 11. Kampuni hiyo imekiri kuhusika katika vitendo vya ufisadi katika baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Nigeria, Cameroon na Ivory Coast. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde jinsi misaada kutoka nje inavyoathiri jamii maskini nchini Uganda. Karibu tena. Katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, Uganda imekuwa ikipata misaada kama mchango muhimu kwa pato la taifa. Hata hivyo, kumekuwa na madai ya matumizi mabaya. Mwandishi wa BBC Darren Allen amezuru kijiji cha Kayanja katikati mwa Uganda ili kutathmini juhudi za makundi ya kibinadamu kusaidia baadhi ya jamii maskini.
Kijiji cha Kayanja wilayani Luwero, katikati mwa Uganda, mojawapo ya jamii maskini zaidi nchini kulingana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Angalau watu wawili kati ya 10 hapa hawawezi kumudu kula mara mbili kwa siku. Wastani wa matumizi ni chini ya dola 2 na senti 15 zilizopendekezwa kwa siku. Wakazi wengi wa hapa wanategemea kilimo ili kujikimu. Hata hivyo, karibu wote hupanda mazao sawia ya chakula na hawana mtu wa kumuuzia mazao yao ya ziada. Wanajitahidi kutengeneza mapato zaidi ili kulipia mahitaji ya kimsingi, mavazi na malazi. Lakini kwa miaka 3 sasa, Ramlat Noha Nalongo anaboresha maisha yake. Hii ni baada ya kikundi chake cha akiba cha wanawake kupokea usaidizi kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali linalosaidia vikundi vya wanawake vya kujisaidia kama yake.
Okay, we received
Tulipokea rangi tano tofauti na majani ya mitende ambayo iligharimu karibu dola 800. Tulipokea msaada katika kipindi kigumu tulipokuwa tumefungiwa wakati watu hawakuweza kwenda popote. Lakini tulipopokea msaada, biashara yetu ilishamiri. Tuliweza kutengeneza bidhaa. Mara tu marufuku ya kutoka nje ilipotolewa, tulikuwa tayari na bidhaa zetu. Na wakati ulipofika wa kurudi shuleni, tulikuwa na ada ya shule na fedha za kununua vifaa vya shule. Kwa hivyo, imetusukuma kutoka kipindi hicho muhimu. Kila mtu anaweza kuelewa kipindi hicho cha COVID-19 kilikuwa vipi. Msaada huo ulitusaidia katika kujenga upya biashara yetu.
Janga la COVID-19 linakadiriwa kusukuma hadi watu milioni 40 katika umaskini uliokithiri katika bara la Afrika. Ucheleweshaji wa kuondoa vikwazo vya COVID-19 kila mwezi ugharimu Afrika dola bilioni 13.8 katika pato la taifa. Kila mwaka Afrika inapokea misaada kutoka nje yenye thamani ya mabilioni ya dola, na hii inaweza kuwa imeongezeka baada ya janga la COVID-19. Hata hivyo, misaada imekuwa ikipendwa na kuchukiwa kwa usawa, kwani bara bado linapambana na umaskini. Nilimuuliza mwanauchumi Sandra Kirenga kuhusu thamani ya misaada ya kiuchumi na jinsi msaada wa mali au pesa taslimu wa moja kwa moja unavyoweza kuathiri maisha kuwa bora zaidi.
Most of government's budgets are actually funded by aid, and because of that, government has been able to implement national development plans and so I think aid has definitely contributed to improvement in livelihoods, especially when you look at key sectors like health, education sector.
Bajeti nyingi za serikali zinafadhiliwa na misaada, na kwa sababu hiyo serikali imeweza kutekeleza mipango na dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hivyo nadhani misaada imechangia katika kuboresha maisha, hasa ukiangalia sekta muhimu kama vile afya, sekta ya elimu, biashara na nyingine nyingi.
Kumekuwa na wasiwasi mwingi kwamba malipo ya moja kwa moja ya pesa yanaweza kutumika vibaya, lakini utafiti fulani umefanywa ambao unaonyesha kuwa sivyo ilivyo. Mengi ya malipo haya ya moja kwa moja hayajafujwi.
Nam ni taarifa ya Darren Allen ambayo imewasilishwa na Victor Kenani. Tukiweza kusonga mbele ni kwamba serikali ya Ujerumani imeahidi kulipa watu binafsi na biashara gharama za nishati za mwezi mmoja na mwezi huu katika mwezi huu wa Disemba. Ni sehemu ya mpango wa euro bilioni 300 wa kusaidia watu kupata nafuu ya gharama za juu za nishati. Wajerumani wengi wameshapokea msaada huo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Uchumi mkubwa wa Ujerumani umejengwa madhubuti kuhimili kila hali. Kwa kawaida katika kipindi hichi cha mwaka, duka hili la kuokea mikate huwa na harakati nyingi sana, lakini wakati huu hakuna ile furaha ya kushereheka.
Na, also als Betrieb muss man schon gucken, dass man dann auch
Mishahara imeongezeka sana, gharama ya nishati imeongezeka, bei ya vitu tunavyotumia kwa mapishi imepanda maradufu. Siwezi kuwaongezea yote haya wateja wetu.
Masoko ya Krismasi ya nchini Ujerumani yameanza tena baada ya kufungwa wakati ule wa COVID. Wasiwasi ulioko sasa sio tena kuhusu mambo ya afya, bali ni juu ya jinsi ya kulipa madeni. Serikali itawalipia watu na wafanya biashara bili ya matumizi ya gesi kwa mwezi huu wa Disemba. Kuanzia mwezi wa Januari, gharama ya gesi na nishati ya umeme haitaongezwa. Mawaziri wameongeza msaada wa malipo na watu wengi hapa tayari wameshapokea malipo ya jumla ya euro 300. Yote haya yanaigharimu nchi hii kiasi ya euro bilioni 300.
Bili ya gesi bado haijafika. Tusubiri itakuwa vipi itakapokuja.
Also die Bundesregierung ist
Serikali inaweza kutusaidia, wanatuambia msaada uko njiani, lakini hakuna linalofanyika.
nie fähig, uns zu unterstützen. Sie sagen zwar, es kommt und es wird gemacht, aber es wird nichts gemacht.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anahitaji kuimarisha umaarufu wake nyumbani, lakini majirani zake wa Ulaya hawakuvutiwa na mipango yake matumizi, na hasa kutokana na kuikataa miito ya kuweko kikomo cha bei ya gesi barani Ulaya.
Ich denke nur, das Gegenteil ist der Fall.
Nafikiri ni kinyume cha hivyo. Hii ni kuhusu kuleta utulivu Ulaya. Ujerumani ni sababu ya maamuzi katika hilo. Tumeona jinsi dunia ilivyogawanyika upya, uchumi umebadilika. Angalia Marekani, China. Sisi hapa Ulaya lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea.
Siehe Nordamerika, siehe China.
Licha ya msaada wa kifedha, bado itakabiliana na bili kubwa, na Ujerumani ni lazima ihifadhi nishati muhimu. Msimu wa watu kupeana zawadi ndio kwanza unaanza, lakini tayari watu wengi wanabana matumizi. Suluma Kasim, BBC.
Mwisho wa Mitikasi, naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.